Niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa mahususi kwa ajili ya zoezi tuliokuwa nalo la kura ya maoni, kwa maana ya mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kuwapata viongozi wanaotoka kwenye chama kwenda kutuwakilisha kwenye dola, kwa maana ya madiwani na ubunge kwa majimbo yote mawili na kata zote 34. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla uchaguzi ulifanyika tarehe 4 mwezi wa 8 2025 kwa kata zote 34, na mashahidi kwamba uchaguzi umefanyika salama salimina. Changamoto ndogo ndogo haziwezi kukosa katika uchaguzi ambao unakusanya watu wengi na wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi, ukizingatia kwa sasa hivi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime kinaonekana kuwa na nguvu kubwa kuwahi kutokea takriban zaidi ya miaka kama sio 50 ni miaka 30. Sasa hivi kila mmoja wetu akimuuliza mwenzie, ni dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kwa kweli kinaonekana kukubalika sana, na ndio maana unaona watu wengi wamejitokeza kugombea na kumekuwepo na mwemko mkubwa wa wanachama juu ya zoezi hili, sura inayotuonyesha kwamba kwa kweli Daktari Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha katika wilaya ya Tarime. Na baada ya kuyasema hayo, niseme ndugu waandishi wa habari, kwanza niwape takwimu ya uchaguzi kama ilivyokuwa. Nianze na jimbo la Tarime Vijijini. Tarime Vijijini kimsingi ndani ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa na wanachama kwa maana ya wapiga kura 11,745 ambao tulitegemea kwamba hao watajitokeza kupiga kura ya maoni kwa ajili ya mchakato wa kuwapata viongozi kama hatua ya awali ya kuwapata viongozi wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini waliopiga kura kwa ujumla ni 9,677. Kwa hiyo unaona takwimu hii watu walijitokeza vya kutosha. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Matokeo ya uchaguzi wa kura ya maoni nafasi ya ubunge wa jimbo la Tarime Vijijini. Idadi ya kura zilizopigwa ni 9,677. Idadi ya kura zilizoharibika ni 89. Idadi ya kura halali ni 9,588. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Wagombea walikuwa watano walioingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Namba 1, Deodatus Nyamuhanga Waikama, yeye alipata kura 116. Simon Kemori Chacha alipata kura 967. Nyambari Chacha Nyangwine alipata kura 1698. Dr. Edward Mgelea Machage alipata kura 2303. Aliongoza alikuwa ni Mwita Mwaikabe Waitara, alipata kura 4504. Kwa matokeo hayo sasa nadhani mnaona kwamba ndio yalikuwa matokeo ya uchaguzi huu wa kura ya maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Tarime Vijijini. Kama tunavyojua kwamba mchakato wa uchaguzi unaendelea wa kuwapata viongozi, hii ni hatua ya awali miongoni mwa hatua za kuwapata viongozi hao. Vikao vitaendelea kwa maana ya kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na hatimaye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Tarime Vijijini Aliongoza ni Mwita Mwikabe Waitara ambaye alipata kura 4504.